Kuna kampeni nimefanya nikasikia raha.
Eh, hata mimi kwanza wamama, mpaka nilikuwa nasema afadhali singeenda endelea.
Ni hii hii wakati. We unacheza, unafikiri ni mchezo?
Ii?
Pesa nimekula nini, niko sawa, niko sawa, niko sawa.
Kwanza ile kitu inanifurahisha ni vile wanakuja wanapungirendi mpaka kiseni ya watu, tunanunuliwa vitu kama sufuria, thamosi,
Tabo alafu si unaona unga
unga tumeweka. Hey!
mahindi.
Yes.
Mwesha ananipatia ati 200,000 ati niende nifanye nini?
Eh. Ehe.
Nikawie watu ati huko hivyo, ati mimi niwakawie. Mimi ni nani?
Mm.
Unacheza na mimi bwana.
Ehe.
Mimi nilisichukua na nikaweka kwa mfuko naso naso teke teke. Hawa watu ni wakukuliwa na ni wakukuliwa kama
Mm. Mwezi.
mwesh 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 mwesh
Hey!
Kaa chini.
Wewe kaa chini hapo.
mwesh
Mheshimiwa, my foot.
fani ni nini?
Mlipigia nani kura?
Kuna si wewe.
Kura yangu iliende wapi?
Si wewe of course.
Mwesh tulikupikia kura.
Wewe ayu ile mimi naanguka.
Mwesh tulikupikia kura.
Sisi hata tulilala hapo polling station.
Sikia ile kitu niko nayo na ile nasema saa hii.
Imagine.
Nyinyi mliniangusha. Na vile mliniangusha, let me tell you. Tit for tat. Iko namna hii. Ile maleso nilipeana nataka. Ile t-shirt nilipeana nataka.
Toa hii.
We
Toa hii,
Sikia.
wacha ujinga pana.
toa hii. Toa hii.
Sikia.
Wacha
Ile unga mlikula nataka. Na ile vitu nilipeana kama thermos, hiyo vitu yote inarudi.
na mweshi tulikupikia kura.
Nasi
Na
Sasa ni nini tena jamani?
tulikupigia.
hii thermos nani aliwapatia? Si ni mimi? Chukua.
Sasa unaenda na chakula ya
Wewe
Chukua hata hiyo vikombe,
mtoto wapi?
enga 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 enga
chukua hata hiyo. Sikia,
Unaenda na
musakulu.
yote mnarudisha bila mimi namwambia nyinyi.
Musakulu enga enga.
Enga nini, hebu kaa chini. Unga yangu sahi nataka.
Ai, sasa tunatoa wapi na tulisaa kula?
Ongea na mtosi, sisi tulikuwa tu
Mama,
Si
enga enga mweshi
na sikia,
tulisaa kula tauria.
mweshi enga mweshi.
kaa chini. Kama mlikula, hii mzee yako alikula hiyo ugali.
Si ndio?
Si tulikula sisi
Ulikula?
Sisi
wote.
Sikia, ordinary
wote.
Yes sir.
itolewe kwa tumbo.
Sasa enga enga enga
Sasa woi, unafanyaje sasa? Mko na ubaya gani?
Ndio toa.
enga otita enga enga
Swali, mko na ubaya gani?
Atoa ni nini?
enga musakulu
Swali, what is the problem?
Wacha atoe.
wacha
Toa unga.
Mwezi.
Ni nini mnafikiria? Wewe wacha.
Mwezi, wewe ni mtu wa aina gani?
Sikia, wacha. Wewe kuja pande hii.
Mwezi. Mwezi, wewe ni mtu wa aina gani?
Come here. Nakwambia namna hii.
Wewe ni mtu wa aina gani mwezi nagwe?
Yes, leo mtajua. You know who I am.
Oh.
Madam, majina kamili unaitwa nani?
Ninaitwa Kawira Makokha, mheshimiwa.
Kawira Makokha.
Eh.
Makokha ni nani? Ni mzazi wako ama ni bwanako?
Makokha ni my loving husband.
Ni husband.
Eh.
Na mama, mnaishi wapi?
Tunaishi kwa Ndururu.
Kwa Ndururu.
Eh.
Kwa Ndururu ni wapi?
Kwa Ndururu Imathare.
Okay, kwa Ndururu Kiboro.
Eh.
Mathare.
Eh.
Wewe na nani?
Mimi na Mbebe Face na watoto wetu
Wewe uko na wangapi?
wanne.
Wewe uko na miaka ngapi?
Eh. Haiya, Karaugwe. Usionione hivi. Eh.
Unaweza kuelezea baada ya uchaguzi wa tarehe 9, baada ya matangazo kutangazwa, kitu gani ilitokea?
Ehe. Eh. Eh. Tuongee before uchaguzi.
Ndio.
Kuna huyu mtu msiasa mwingine alikuwa na tunasabikia sana.
Ndio.
Na akakuja door to door mpaka anakuja anatuosea vyombo.
Ndio.
Na anatuosea so.
Ndio.
Ako kitanga sukuma.
Eh?
Anakatakata mpaka manyani.
Ehe.
Sasa akakuwa mzuri sana, akatupea unga. Kwanza alikuwa anapea my husband hata pesa agawie wanawake, anatupea suka, anatupea matisati. Kumbe sisi tulikuwa, I think tulikuwa tuna haja na vitu zile anatupea. Lakini unajua unaweza kuwa na sera ambazo ni mbaya.
Ndio.
Tukaona wasa tukule, bati kula tupeleke kwa mtu mwingine.
Ule alikuwa na sera ile
Yule alikuwa tunaona at least ni mtu atatusaidia akiingia pale. Ule mtu after uchaguzi alipoanguka hivi, tulimuonea hapo kwa nyumba.
akitaka nini?
Si akitaka mali yake. Anakuja mpaka kwa thamosi. Can you imagine? Njoo alikuwa ametupea thermos. Anamwaga sai ya watoto, anasukua thermos. Who does that? Ah, huyo mtu mimi nilimdharau sana.
Na alifanya kitu gani kwa bwanako?
Sasa wacha nikuambie, aliambia hao mangunzi Wake wasukue kisu watoe unga kwa tumbo ya bwana yangu. Anataka kunitobolea bwana tumbo anioe ama.
Huyo ambaye alikuwa ni mbunge, anawania kiti cha ubunge cha Mathare, yuko wapi?
Si ndio huyu Masoine ako hapa?
Na wale watu ambao walikuja nao wakati huo au magunzi wako wapi?
Ndio hao mangunzi. Hao ni mangunzi hao.
Na mliwahi kumwambia asiyekubali kushindwa si mshindani?
Oh, ya nani? Nani?
Si tulimwambia ni nani anasukuanga hata saa ya mtoto anamwaga ati asukue thamos.
Ni haya tu mheshimiwa.
Na tena kura zangu mbili zetu mbili singemupitisa. Ai.
Ni haya tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Wewe mshtakiwa wa kwanza una swali kwa shahidi?
Ndio, niko na swali.
Uliza.
Unga mlipata,
Unga nayo tulikula.
mukakula, t-shirt mukapewa, mukavaa, leso mukafunga, pesa mukapata, na kura mukaenda kuwapiga kwingine.
Tukavaa. Kabisa. Na tukagawana. Sasa kura mbili singekupitisa.
Ngoja nimwambie wewe, hiyo vitu nikija kuchukua ilikuwa ni yako.
Nini?
You have told this honorable court ya kwamba kuna t-shirt nilikuja kuchukua, ilikuwa ya nani?
After umepea mtu, si umempea ikakuwa yake.
No, no, lakini ni ya nani?
Ni yangu.
Leso ni ya nani?
Ni kisura tu kyako kiko hapo kwa t-shirt.
Kisura
Unasikia?
Kilikuwa kimesorwa hapo.
Unasikia?
kinini sasa hicho?
Kisura kiawe, sikibisa kimeko hapo.
Oh, sura ya huyu mzee.
Huyu unasikia bila nakiita kisura na pesa ulikula, si ndio?
Si ndio?
Mshtakiwa wa pili una swali?
Iko na swali.
Ndio, uliza.
Afadhali hatukukuweka ndani.
Nauliza wewe mtoto
Mtoto wa nani?
Si ndio? Ni mtoto hata haelewi.
ya mzee imeolewa na mzee, si ndio?
Si anaita bwana yake silly baby, baby, sijui silly baby face.
Face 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 face.
Na kumbe hiyo silly ni ukweli.
Si ndio hiyo?
Bwana yako ni silly.
Wewe una maswali?
Si sere hiyo, ni Sylvester.
Silliness. Nauliza wewe, hiyo nguo umevaa, si hiyo nguo ulivaa si ni pesa hii mzee?
Hii nguo.
Pesa yangu.
Hiyo unavaa hiyo.
Unajisikiliza vizuri.
Si ndio? Hiyo nguo si ulinunua pale market hapo hapo Mathare hapo nikiona na macho. Hiyo na hii pesa hii mzee.
Lakini ubaya iko wapi? Si pesa ni ya kutumia.
Na hiyo nguo tukitoa tutakuwa tunafanya makosa.
Eja rubuni. Eja.
Twende tutoe.
Kuja tu.
Wewe
Oh, tuko kwa koti. Oh, sawa.
Kuja.
unafikiri hapa tuko sokoni?
Unajua hakuna kitu inaudhi.
Kuja nikusika hivi, nikufanya fanya hivi.
Mtu anakula pesa yako, anakula kila kitu.
Ni mbaya sana. Ni mbaya.
Lakini mzee, hiyo hukuitishwa kwa nguvu, ni wewe mwenyewe kwa hiari yako.
Si ndio?
Na mzee, kura ni sera.
Yes.
Kama hukuwa na sera ambayo ifurahisha watu wa Mathare,
Hukuwa na sera.
We
Kama alijua sera yangu afaraisi yao, pesa yangu nakula ya nini?
Sera ya kuosa so.
pesa hata mimi ukinipatia ndakula.
Si ndio hiyo?
I'm a bitter man.
Nani anakataa pesa?
Yes.
Given an opportunity, I'll do exactly what I did.
Wewe mshtakiwa wa tatu una swali?
Yes.
Siku zote jo.
Uliza.
Mwanzaya, ramba tada.
Eh?
Hiyo ni
Unaambua lambe.
Namuuliza how are you?
fine.
Nikisemaje? Nikiambia hii mbwenya. Mimi nilikuwa nimeitwa na Sagara akiniambiaje kuna mashati zake ziko mahali niende niziwai nimletee. Naweza kuwa nimeambia mbwenya uongo?
Mimi ninasema ni uongo. Kwa sababu kwanza wewe ndio ulileta vurugu kwa hiyo nyumba.
Mzae ndo alikuwa amesema kidengdeng ikishapita sisi mayuti tuko wera, lakini nyinyi ndo mmefanya tusiingie rawe. Naweza kuwa naongea uaganis.
wewe sasa ngoja.
Kidengdeng ni kinini?
Sasa umesema nini?
Hiyo kwanza amewambia uaganis,
Ngoja.
Mm.
sititisa hiyo.
Umesema nini?
Hiyo Sagara alisema ndio hiyo.
Organize.
Ngoja, ngoja. Uliza kwa lugha ambayo itaweza kueleweka ndio mheshimiwa aweze kunukuu na kuandika ile unasema.
Ndio.
Ndo nasemaje? Naambia hii mbwenya.
Ndio.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sagara
Ndio.
Mbwenya ni koti.
koti.
Ndio.
Ndio, ndio.
Sagara alisema tutapata rawe.
Yes, watapata rawe au akaniangusha.
Watakupata kazi vijana.
Ndio.
Yes, sisi tutapata
Kazi.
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 Mm.
Sasa ma hiyo kazi jua kukuja. Naweza kuwa nasema uongo nikiambia mbwenya ni asawa ndo alidu. Hiyo rawe isimuokalize.
Si ndio hiyo?
Mm.
Ni hawa.
The reason why haikumokorize ni kwa sababu nyinyi hamtumii akili.
Sina maswali ingine.
Hamukuwa na sera.
Nishukisha. Mimi sina maswali ingine.
Itamokorize aje?
Na mimi nakwambia Sagara lazima atapita.
Tunaye shahidi mwingine?
Nini?
Ndio.
Nini? Nini?
Anapita lini?
Sasa ameanguka na
Anapita lini?
Tunasema namna hii.
uchaguzi umeisha.
Sasa unajua
Tuko nyuma yako.
We, nyamaza. Hata ulikuwa unataka uchaguliwe uwe mheshimiwa uende bunge ukawalete hiyo upuzi uko nayo hapa.
Wapi?
Hapa hii mambo naongea upuzi.
No, mimi naongea, umesikia mimi hata kama umekataa kuchagua bado mimi ni Sagara.
Wewe hata si wa kuchaguliwa.
Tuko nyuma yako Bazenga, tuko nyuma yako
Nimesema mimi ni Sagara.
Ni sigara, hii ni sigara.
Saga.
Ndio.
Ama ndawatoa nje.
Wale watu ambao waliwakuta wakishambulia Bwana Makokha na bibi yake wako wapi?
Ndio mheshimiwa. Hao mbili. Hii mwenye amefunga leso na hii mwenye nywele inaanguka.
Walikuwa na nani mwingine?
Walikuwa na mdosi yao lakini yeye alikuwa nje.
Leo tu mheshimiwa kwa ushahidi.
Wewe mshtakiwa wa kwanza una maswali na uulize maswali mawili.
Niko na swali hata sitaki mingi.
Uliza.
Umeeleza kwamba nilikuwa nje. Kwa hivyo sikuingia ndani.
Yeye akiangalia gunsu wako wafanye kazi yako.
Wale waliingia ndani ni nani na nani?
Wafanye kazi yako hao mbili.
Hao wawili.
Yes.
Thank you very much.
Mshtakiwa wa pili maswali mawili.
Iko na Hata nauliza moja. Nauliza wewe, mstari ya 5, mlango ya pili, dirisha ya 3, tukienda kwa corridor inasema love ole munoma as you love myself. Mbona wewe hujapenda mimi?
Sasa hiyo ni mudirisha gani kwanza wewe anakoti?
Sasa nakupendia kwa hii kesi unauliza swali na gani?
Jamani.
Mshtakiwa wa tatu una swali?
Kwa hii kesi mapenzi
Unajua
Na swali.
nakujia wapi?
hata ujinga huyu ni ujinga ya huyu ni mambo ya kuleta madirisha na milango.
Apende mimi asiingize mimi ndani.
Hadi corridor.
Wewe mshtakiwa wa tatu una swali?
Badala ajitetee.
Na swali mweshi.
Uliza.
Rada Njegul.
Ati?
Rada Njegul.
Yeye anajibu aje?
Wewe uliza swali itaeleweka hapa.
Nasemaje? Wewe ukimwokalize sa pale ulipata kila mtu ako kwa kingwarngwar. Sawa?
Kiwa?
Wewe
Kingwarwa ni nini?
Alikuwa
si uongee.
Kingwarngwar.
kingwarngwar, ndio hiyo.
Kingwarngwar ndo nini?
Ongea kitu itaeleweka.
Nasema tulikuwa kwa shughuli.
Aha, shughuli mimi alipata.
Tulikuwa kingwarngwar. Unaona?
Kingwarngwar.
Na ni Sagara. Na alikuwa amesemaje? Bila kingwarngwar hakuna mkuchu inatoka. Tuko na Z, lazima mkuchu itoke. Inaweza kuwa na watu panisha.
Elewa.
Mheshimiwa sijaelewa kitu.
Ahe.
Koti hajaelewa mheshimiwa swali.
Hii ni upuzi hapa, tutashinda hapa.
Sijaelewa.
Nasemaje? Ulikuja ukanipata katika shughuli.
Ndo.
Lakini hiyo shughuli si shughuli yangu, ni shughuli ya Sagara. Naweza kuwa nadanganya?
Na si ungesema tu hivi.
Hiyo shughuli hiyo kupiga watu. Mimi alipata nyinyi.
Si shughuli yangu hiyo sio yangu.
Ilikuwa ya mdosi yako?
Ilikuwa ya Sagara.
Mimi alipata nyinyi.
Sasa mbona mimi niko hapa?
Sababu wewe aliambiwa afanye ujinga na akaenda kufanya ujinga.
Na shughuli ya Sagara.
Si lazima mtu akituma wewe piga mtu wewe enda piga. Tumia akili yako pia.
Anatoa mukuchu, mtu wangu anatoa mukuchu.
Mukuchu.
Mukuchu ni nini?
Mukuchu ni hii money.
Mukuchu.
Mafe,
Money.
Ah, pesa.
mafe.
Sema pesa.
Money.
Si mukuchu. Hii lugha gani watu unaongea
Tunaye
Ni lugha
sasa?
shahidi mwingine.
anakuja, ni lugha ya anakuja.
Tunaye shahidi ambaye ni wa mwisho.
Mnafaa muelewe Mungu ni nini.
Hebu ingia hapo.
Alright. Ni ndani?
Ndio.
Ndio.
Ingia hapo ndani.
Ndio.
Na usinyamaze mpaka uongeleshwe.
Majina yako kamili?
Alphonse Makacha Toti Makokha Kawera.
Iko kwa kitambulisho.
Hapana, ni ya kando tu hiyo.
Mzee Kawira ni nani?
Ni ya pipi yangu mheshimiwa, my wife, my husband to be.
Eh?
Mheshimiwa.
Huyo Kawira ni nani?
Ni pipi yangu, my husband to be mheshimiwa. To come.
Au kwenye kitambulisho chako?
Ayuko yuko kando ya kitambulisho mheshimiwa.
Bas, weka ile uliko kwenye kitambulisho.
Yangu sasa.
Eh.
Oh, Alphonse Makacha Toti Makokha mheshimiwa.
Wewe ni wa dini gani Makokha?
Tunaendaka Katombeko mheshimiwa.
Hiyo ni dini gani?
Ya kutundu tu pato, lakini pato wanapika kalama huko pato. Ni ya Jumapili.
Oh, wewe ni Mkristo.
Kwa hivyo ni ya Kristo.
Ni Mkristo. Mama ndiye anaelewa. Mama
Wewe.
Wewe songa huko.
kaa hapa mama. Mama anaelewa hiyo
Songa hapa.
Rudi hapa.
Anaelewa.
Mama ako wapi? Huyu ni mheshimiwa.
Huyu mama ana.
Huyu ni mheshimiwa.
Oh, pole, pole mheshimiwa.
Inua juu.
Tumefika kwa bunge, ndio.
Haya.
Mimi Alphonse Makacha na hapa ya kwamba nitatumikia Kenya hii kwa roho
Wewe wacha. Wewe Makokha.
Wewe
yangu yote.
Wewe Makokha.
mzee, ngojea uelekezwe.
Wewe Makokha, Makokha, Makokha.
Na roho yangu moja.
Makokha.
Ngojea uelekezwe.
Kuna utaratibu. Haya, rudia maneno.
Ndio.
Mimi Alphonse Makacha Tot Makokha.
Mimi Alphonse Makacha Toti Makokha
Na hapa ya kwamba
naapa ya kwamba
maneno nitakayosema mbele ya koti
maneno nitakayosema mbele ya koti ni ukweli, ukweli mtupu.
ni ukweli. Ukweli mtupu. Asante sana Makokha.
Mungu nisaidie.
Wewe wacha hiyo.
Niwache hiyo.
Maliza. Asante sana Bwana Makokha.
Majina yako kamili unasema mahakama unaitwa nani?
Alphonse Makacha Toti Makokha mheshimiwa.
Unaishi wapi Bwana Alphonse Makacha?
Mimi naishi Masale mheshimiwa.
Tarehe 9 unakumbuka baada ya uchaguzi.
Oh, hiyo wakati watu walikuwa wanafanya kampeni mheshimiwa.
Na uchaguzi ukaisha.
Nakumbuka mheshimiwa.
Na kiti cha Mathare kikatangazwa nani mshindi?
Kulitangazwa mshindi na mshindi akachukua na akaenda zake mheshimiwa.
Sasa hii uko kwa kiti mheshimiwa.
Na wewe ulikuwa wapi
Mimi siku hiyo nilikuwa hapo kwa nyumbani mheshimiwa.
wakati ambapo kutokea kitu gani?
Wakati ambapo mheshimiwa ule alikuja, unajua alikuwa amekuja hapo mbele alinipatia pesa mheshimiwa.
Ndio
Niende nikawie watu kitoko mheshimiwa, alinipatia 200,000 mheshimiwa ya campaign.
ya campaign.
Mimi nikaona sasa hii naenda kukawia watu na mimi mwenyewe naishi kwa nyumba sio mzuri mheshimiwa. Nikalalua mheshimiwa. Nilifanya vibaya, tulilalua mimi na bibi yangu mheshimiwa hiyo pesa ya kukawia wamama na watu wengine huko huko mheshimiwa.
Hiyo pesa alikuwa amekupatia ya kufanya nini? Kwa hivyo wewe ukakula.
Mimi nililalua mheshimiwa.
Na kura ulipigia nani?
Kula nilipikia huyo mwingine mheshimiwa.
Huyo alipita.
Ule alipita mheshimiwa.
Unakula ya huyu unaenda unapigia huyu kura.
Tunakulanga hivyo na pipi yangu mheshimiwa, hivyo hivyo kidogo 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 tunacheza kipapa mheshimiwa.
Na kwa hivyo ni kitu gani nilifanya upigie huyo mwingine?
Huyo angeweza mheshimiwa, angetopoa na huyo jamaa mwingine mheshimiwa.
Kwa hivyo sera ya yule ilikuwa,
Ilikuwa tuni sera ya ujinga.
na huyo ambaye alishindwa yuko wapi?
Si ndio kile kimsee kiko hapo mheshimiwa. Ndio hiki hata sitaki kukiangalia mheshimiwa.
Alikuja kwako akiwa na nani?
Alikuja hapo akiwa na ma hooligans mheshimiwa, kunis. Kunis mheshimiwa. Sasa walikuja sasa ati oh, wanaanza kutupika mimi na pipi yangu mheshimiwa.
Alikuja kufanya nini?
Ati oh, toa unga ile tuliwapatia. Oh, toa thermos ile tuliwapatia.
Yaani alikuwa anataka kuja kurudia zile vitu alipatia za kampeni.
Exactly mheshimiwa. Mpaka huyo kijana mwingine alikuwa na manywele nywele kama zangu mheshimiwa, alikuwa ameshika kisu. Hata mheshimiwa niko na alama hapa. Nikutolea uone mheshimiwa. Ndio hii. Niko na stitches karibu 59.
Mzee, funika hilo tumbo lako.
Niko na stitches karibu 59 mheshimiwa.
Funika, funika hilo tumbo.
Unaona?
Funika tumbo ya sukuma wiki.
Hii ni stitches 59.
Funika tumbo ya sukuma wiki.
Sasa akanikwala namna hivi mheshimiwa.
Ni sawa. Alikuwa anataka utoe unga.
Alikuwa anataka nitoe unga kwa tumbo na tayari iko diluted.
Na hali uchaguzi umeisha.
Uchakusilisha kitambo mheshimiwa, alafu ananiambia toa unga kwa tumbo. Kukunguta naye tulikunguta, alikuwa na makunisi.
Wako wapi hao
Si hawa makunisi hao.
Ni watu mheshimiwa kwa ushahidi.
Hey, it was so embarrassing mbele ya pipi
Mshtakiwa wa kwanza, una swali?
Yes, niko na swali.
yangu.
Nyamaza, usikiza maswali.
Umesema sikuwa na sera.
Huko hata na Monica yote pamoja huko nayo.
Sikuwa nayo.
Ni kweli.
Na pesa umeeleza mahakama ulikula.
Una pesa nayo nilikula.
Na kuuliza namna hii. Kuna
Naulize swali samahana.
Mlipopewa tisa. Nikieleza hii mahakama, nilipata mmezifanya godoro na ndio mnalalia.
Nini?
Badala t-shirt.
T-shirt.
Badala kudistribute ndio mnalalia.
T-shirt sakunia. Hizo ni t-shirt. Sakunia. Hata kama ni wewe mheshimiwa.
Mulipewa lakini.
Hizo nazo tulipewa mheshimiwa na
Ulikuwa umechukua gunia nzima?
Si ndio mheshimiwa, gunia mzima.
Sasa hizo zote ulikuwa unapeleka wapi?
Sasa tunalalianga mheshimiwa kwa nyumba mheshimiwa.
200,000 nikakupatia 50 bob 50 bob.
Ni kweli.
Uende ukagawe.
Ni kweli.
Ukafanya nini?
I eat it automatic. Automatic.
Tulipotaka kutoa unga ndani ya tumbo yako, kulikuwa na makosa.
Ilikuwa makosa kwa sababu how can you utatoaje tumbo nini unga ndani ya tumbo na ili hali si ya packet isha dilute tayari. How can you do that?
Mshtakiwa wa pili swali.
Niko na swali.
Uliza.
Kwa nini unataka Sera akuje na Sera alikuwa kwa nyumba akipika chakula tukikuja kutandika wewe?
Wewe nawe ni sijaona ng'ombe kama wewe, kusema ukweli. Sijaona kabisa.
Mshtakiwa wa tatu.
Endelea.
Ramba tada mzimbiting.
Fiti nini?
Anikiambia imbwenya. Hiyo siku tukimwokalize hata hiyo ukapi, si mimi nilikuchapa ukapi ya umbita. Naweza kuwa nasema uaganis.
Hiyo ni ufuala last.
Wewe unaelewa hiyo lugha?
Na tunaelewana mheshimiwa. Sasa wanaongeaka kwa mtaa mheshimiwa.
Wewe Kijana, elezea swali koti uweze kujua.
Namwambiaje? Si mimi ndo nilimpiga ukapi ya umbita.
Ukapi ni nini?
Ukapi ni wangiso.
Hiyo kudunga kisu.
Sema simi simi simi.
Niwese we. Niwese we. Kwa sasa baba busu huu. Niwese we ndio ulichukusuwa hiyo kisisu.
Wewe.
Ukanidusunga.
Wewe mzee.
Kweli.
Bona romba, bona romba.
Sichalamba mahali yoyote ni kukueleza na kueleza. Wewe ndio ulichukua hiyo chisu ukaniwekelea hapa kwa tumbo tunataka kutoa unga.
Tunaye shahidi mwingine.
Are we together mpaka hapo?
Mheshimiwa,
Ah, udu. We, sina hata swali lingine kwa huu
Yes.
mashahidi wamekwisha, baki uamuzi wa mahakama.
fala.
Ni hiyo tu mheshimiwa.
Washtakiwa,
Haya, mshtakiwa toka toka.
Ndio mheshimiwa.
mna kesi ya kujibu.
Nimaliza na kuwapa.
Hapana, wewe hiyo ulimaliza.
Mzee.
Heshima kwa koti ukitoka.
Nilimaliza kitambo. Oh.
Asante sana kwa kutoa ushahidi.
Asante. Nimefanya vizuri mzee.
Kabisa. Kabisa.
Haya, geuka geuka, heshima kwa koti.
Asante sana. Asante baba. Asante.
Heshima kwa koti.
Peana heshima Kakoti.
Kama tako hiyo papa ndio. Asante. Wacha niwasalimie.
Haya.
Samati ndio.
Heshima kwa koti ukitoka. Ah, wewe, heshima kwa koti ukitoka bwana.
Wewe.
We mshtakiwa pili,
Majina yangu nijitetee.
jitetee.
Kusema ukweli, hii Mose ilipatia mimi pesa. Ilipatia mimi 50 bob ya kwanza, ya pili na ya tatu, nikaweka kwa mfuko nikafurahi.
150.
150 ni pesa mingi, si ndio?
Ndio.
Ikipatia mimi ikaambia mimi enda kamata hiyo mzee, shika ile kitu yote iko hapo, toa, beba. Toa hii kwa tumbo, ile chakula iko ndani, toa. Unajua mimi natoa natoanga ng'ombe, naingizanga mkono kwa ng'ombe na shomoa chakula yote.
Unaona?
Hiyo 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 talamu sasa nikaenda nayo.
Mtaalamu. Ndio ilifanya
Karibu nitoe kwa ni vile ilikuwa mnono, ilikuwa mnono.
Mshtakiwa watatu na wewe unaitwa nani?
Mimi ni Santos Shifira aka Ordinary Little Wembe Crowd Buyer Crowd mzuri moto zuri chapa ilale
Ah.
Wewe bwana.
Nataka yale majina yako hapa, naona sijui Santos Shifira. Hayo ndio majina yako kamili. Na unaishi wapi wewe?
Mi bado ni Wagithare mtu yangu.
Gidha.
Mtu yako yuko wapi hapa?
anaishi hapo,
Masare.
Mheshimiwa.
Ni Mathare.
anaishi hapo ni Ndururu.
Masare.
Hapo Mathare.
Kwa ndururu.
Ndururu Kevoro.
Wewe hebu jitetee.
Enyewe mimi naweza ambia hii mbwenya hivi mheshi. Kusema tu ulikwe.
Ndio.
Mimi nakuaga mtu wa Sagara. Unaona? Na mimi ni chali wa mtaani mwenye natafuta rawe.
Si ndio?
Sasa Sagara ameniambiaje?
Ndio.
Santunya, du hivi, ingia hapa kwa Warosho, pigana ringis, mokalize, nikupige mukuchu.
Ndio. Yes. Ndio hiyo.
Mimi nikasema tu ni sawa. Ni sawa juu ni Sagara amesema, mimi sina kitu ya kubishana, unaona?
Aje.
So mimi ile kila kitu nilidu, naweza ambia mbwenya, ni Sagara ndo alikuwa amenichapia.
Ndio. Hakuna shida.
Kwa
Tatu bora.
Siku zote jo, siku zote jo manze.
Tatu bora, tatu bora.
Wewe washtakiwa
Yeah.
hivyo ulimshambulia huyo mzee na bibi yake.
bwana.
Kutoka kwa Sagara vile amesema.
Sana.
Yeah.
Kwa hivyo
Akisema chapa ilale mtu yangu hivyo hivyo.
kiongozi wa mashtaka, una jambo la kusema?
Hata juu ya hiyo tukitoka hapa napeleka nyi Dunda.
Siku zote nakwambianga Sagara. Hii faini hapa kwanza ni kuichapanisha
Mheshimiwa,
Ndio hiyo.
kwanza.
ushahidi umetolewa hapa na
Haya, kaa kimya.
Ndio.
mashahidi wote upande wa mashtaka kuelezea vile uchaguzi ulikuwa, kampeni ilifanyika na mshtakiwa alishindwa.
Ndio.
Ukishindwa safari hii, safari ile ingine weka bidii, utaweza kushindwa. Na ukishindwa kubali yaishi. Lakini wewe unatafuta mikora, unaenda nao kwenda kuitisha watu ile pesa na unga uliwapatia.
Ndio.
Kwanza hiyo kuhonga ni makosa.
Kula na kulipa lazima ulipe.
Ningeomba wachukuliwe hatua kali.
You pay with your vote.
Washtakiwa, wewe mzee, nyamaza.
Ndio.
Sheria iliyowashtaki katika kifungu cha 63 sehemu ya 251. Takiwa ufahamu ya kwamba kura, yani uchaguzi, huja na unaenda na bado mnabakia wapi? Pale pale. Lakini ikiwa uchaguzi utakuwa ukija, mnafanya kama vile mnaambiwa na huu mzee akishindwa mnaenda kushambulia wale walikuwa watu wake wa campaign, hiyo ni makosa. Koti hii imewapata na hatia kwa mshtakiwa wa kwanza, wewe imekufunga kifungo cha miaka 7. Unasikia?
Sasa miaka 7 na kura.
Nyamaza. Na wewe mshtakiwa wa pili na watatu. Vile vile koti hii imewapata na hatia na imewafunga kifungo cha miaka 5 kila mmoja wenu. Na mkitoka muweke amani kwa muda wa mwaka mmoja. Nikisikia mumetoka tena mkaenda kushiriki huko kwenye hizo kampeni tena mmepiga watu, koti itawachukulia hatua kali kabisa.
Fine inakuwa ngapi?
Hiyo miaka 7 ya huyu, hiyo miaka 7 ya Mudusi tupatiwe.
Unapigwa faini ya nini? Uende ukahangaishe watu.
Fine.
Hiyo miaka 7 ya Mudusi tupatiwe atoke.
Unapewa faini.
No, fine, fine, fine.
We toka.
Fine, hata kama ni milioni 1 sitatoa.
Toka.
Hiyo miaka.